Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi, kwa salamu fupi, na baadaye aweze kukaribisha Mheshimiwa Rais uweze kutoa salamu za pole.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Siti na Mheshimiwa Mama Hadija Mwinyi, wajane wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto, wanafamilia, viongozi wakuu wa serikali mlioko madarakani, viongozi wastaafu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa nchi mbalimbali mlioko hapa nasi leo, ndugu wananchi na wote ambao mko hapa na Watanzania ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari. Leo hii Mheshimiwa Rais, tukiwa tunakutana hapa, nami niungane na wote walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa na nguvu na ustahimilivu katika tukio hili la huzuni la kuondokewa na mpendwa wetu na kiongozi wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu na awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jukumu langu kubwa linalonilazimu kusimama mbele ya hadhara hii kwa siku ya leo iliyojaa huzuni ni kutoa neno la utangulizi kuhusu mwenendo wa shughuli yetu hii inayohitimisha maisha ya mpendwa wetu na kiongozi wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwenda kupumzisha katika nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais, tangu kutangazwa kwa taarifa ya msiba huu mzito, kamati ya mazishi ya kitaifa inayohusisha wajumbe pande zote mbili za muungano iliendelea na inaendelea na jukumu la kuratibu tukio hili la kiongozi wetu mpendwa kwa kuhakikisha kwamba anapata heshima zote za mwisho. Na nitumie nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kukupa pole wewe Mheshimiwa Rais kwa msiba huu mzito wa kitaifa, lakini pia kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako ya mara kwa mara kwetu katika kufanikisha majukumu ya kamati yetu. Mheshimiwa Rais, shughuli hizi za maombolezo ya msiba huu mzito wa taifa na bara la Afrika zilianza rasmi kwa maombolezo jana tarehe 1 mwaka huu 2024 pale jijini Dar es Salaam, kwa kuwapa fursa wana Dar es Salaam na mikoa mingine jirani na Watanzania wengi kumwaga mpendwa wao. Na leo hii tarehe 2 Machi, ambapo viongozi wa kitaifa kutoka ndani na nje ya nchi pamoja na wananchi hapa Unguja wanapata fursa ya kuaga na baadaye kumsindikiza na kwenda kumlaza kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais, napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote tangu kutangazwa kwa taarifa za msiba huu mzito kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, jana Watanzania waliungana nawe kuanzia Dar es Salaam na hapa Zanzibar Wakati wa kuaga na mapokezi ya mwili katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume na barabarani kote kulikojaa wananchi ili kuulaki mwili wa mpendwa wetu bila kuchoka. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanakamati wenzangu, kwa mara nyingine ninaungana nawe Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa wajane wa marehemu, watoto, wanafamilia na Watanzania wote. Tunawaombea kwa mapenzi kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na utulivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelekezo yako na maoni ya familia, viongozi wa dini na baadhi ya viongozi na taratibu zetu, mafanikio ya shughuli hii yamechangiwa na ushirikiano tulioupata kutoka kwa watu na makundi mbalimbali, na kwa uchache napenda kuwataja na kuwashukuru sana wafuatao: Kamati ya mazishi inayojumuisha mawaziri, makatibu wakuu, kiongozi na makatibu wakuu kutoka pande zote za Muungano. Kipekee napenda kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Hemed bin Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ndio mwenyekiti mwenza wa kamati hii ya kitaifa ya mazishi ya viongozi wa kitaifa. Lakini pia kamati za mikoa ya jijini Dar es Salaam na mkoa wa Mjini Magharibi, vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo JWTZ, JKT na JKU, wanachama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na mpendwa wao aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, madaktari na wauguzi kama ilivyotamkwa hapo awali, Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kwa ushiriki wenu, Chama cha Scout Tanzania, Jeshi la Mgambo, mmefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru. Madereva wa aina mbalimbali kwenye vyombo vyetu, wanahabari, lakini pia wanafamilia, tumekuwa karibu sana, pamoja na viongozi wa dini kwa kutupa miongozo ya dini au dhehebu la dini la kiongozi wetu mpendwa mzee wetu Alhaji, lakini pia wananchi mbalimbali na kwa namna walivyo kujitokeza kuungana nasi kama kamati katika kufanikisha kuratibu tukio hili. Aidha, nawashukuru viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi mliokuja hapa, marais, makamu wa rais, mawaziri wakuu, Mheshimiwa Spika, nimekuona kutoka Burundi, waheshimiwa mabalozi na mawaziri mbalimbali ambao mmetufariji katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, Watanzania wakati wote tutaendelea kumuombea faraja na pumziko la amani mpendwa wetu. Kama ambavyo sifa mbalimbali zimetolewa hapa, Watanzania tunalo jukumu kubwa la kuenzi mazuri yote ambayo kiongozi wetu ametuachia. Ndarejea na saa zako kwa Watanzania kwa tuendelee kushikamana, kushirikiana, kupendana na kuchapa kazi kama njia sahihi ya kumwenzi vile vile mpendwa wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mheshimiwa Rais, nalo jukumu la pili la kukuomba wewe sasa uweze kuzungumza na waombolezaji wote nchini, na kwa kauli hiyo sasa nikukaribishe. Karibu sana Mheshimiwa Rais.